Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, achafua hali ya hewa jamani. Huko mtandaoni sasa hivi upepo wote umegeukia kwake, kila kona ni Mama Dangote, Mama Dangote, Mama Dangote. Licha ya kwamba stori hizo za kuchafua hali ya hewa zilianza siku mbili zilizopita pale ambapo dada wa taifa aliweza kuposti picha ya Mama Dangote na Koffi Olomide, yule mwanamuziki nguli kabisa kutoka nchini Kongo. Kotite, yes, ndio picha ambayo alikuwa ameiposti pale. Nani huyu? Mange Kimambi alikuwa ameweka pale picha yake Mama Dangote pamoja na Koffi. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini kati ya Koffi Olomide na Mama Dangote? Mbona huyu Zari, huyu Mange Kimambi ameandika tuna breaking news kuhusu Koffi Olomide na Mama Dangote kwa mbali. Aliandika hivyo. Sasa kila mmoja akawa yuko tayari kusikiliza kwamba ni kitu gani ambacho hiko kinamhusu Mama Dangote pamoja na Koffi Olomide. Unaona, kwa hiyo watu wengi wakawa wameenda pale kwenye comment nini, wakaanza kumwambia Mange Kimambi, wewe kuwa na adabu, inakuwaje mnamdhalilisha mama watu? Huyo si kama mama yako tu, unalaana wewe. Wengi sana walifanya nini? Walimsema na kadhalika. Leo hii Mama Dangote amekuja kushare video akiwa yeye kweli na Koffi Olomide. Watu wakawa wanasema kumbe Mange Kimambi hakucheza mbali, kuna kitu kweli alikiona, ndio maana amekuja kuachilia hiyo kitu. Sasa watu wanajiuliza kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Ni kweli Mama Dangote kupitia kwenye page yake ameweza kushare posti akiwa yeye na Koffi Olomide. Of course hii ni video ambayo ameishare ikiwaonyesha wakiwa pamoja. Koffi Olomide anaonekana mchangamfu kweli kweli akiwa anaongea na Mama Dangote, lakini Mama Dangote sijui ndio uoga wa kamera ama ni nini, hakuwa mchangamfu kivile. Kwa watu wakaunganisha dot dot wakasema mbona Mama Dangote kama anakosa confidence akiwa na Koffi Olomide, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Huku wengine wakishusha maneno mazito kweli kweli kwenda kwa Mama Dangote, wanamuona kama inakuwaje Mama Dangote. Yaani Uncle Shamte yuko wapi mpaka leo hii unapiga picha ama unaonekana tena na Koffi? Na maana yale ambayo aliyazungumza Mange wa Kimambi yana ukweli. Of course mahusiano ya Mama Dangote na Uncle Shamte ni mahusiano ambayo yanakupwa na kujaa. Yaani ndoa yao tuseme tu, kwa sababu mara nyingi sana imekuwa mara wapatane, mara tuambiwe kwamba wameachana, mara wamerudiana, mara sijui nini. Lakini mara ya mwisho tulipata kuona wakiwa pamoja kwenye ile harusi ya mamake na Romy Jons. Tukawaona wote wakiwa pamoja tukasema ala, kumbe Mama Dangote na Uncle Shamte bado wako pamoja, wanapika na kupakua, wanazeeka pamoja na kadhalika. Sasa inakuwaje leo hii Mama Dangote ameshare posti hii akiwa na huyo Koffi ambaye pia hata Koffi alishawahi kufanya wimbo na nani, na Diamond Platnumz. Sasa sijajua, unajua bora hata ungemuona Koffi yupo na Diamond hapo ungesema ni kuna kitu kinapikwa hapo studio. Lakini sasa yupo Mama Dangote na Koffi. Alafu ukijaribu kumtazama Koffi umri wake nini na Mama Dangote, unaona kama kuna vitu ambavyo vinaendelea. Sasa kuna baada ya kuweka hiyo posti Mama Dangote, kuna kitu ambacho tu yeye mwenyewe alikiandika Mama Dangote, unaona. Lakini mara baada ya kuandika hivyo, watu wengi sana wakaja waka comment pia, kama tukamuona huyo Mchaga Uji alicomment akasema bosi ya Mboka na Dela Bosi Mama Dangote wamekutana. Mama Dangote akacomment akasema balaa zito. Lakini kabla sijaendelea na comment, mdau wa Marjo Media, ni kwamba wengi sana wamehisi pengine Koffi Olomide atakuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye birthday party ya Mama Dangote ya mwaka huu hapa. Unaelewa tarehe 7 ya mwezi wa 7 ni birthday ya Mama Dangote, na Diamond Platnumz bila shaka amemwandalia kitu kikubwa mama yake, kwa sababu hata juzi aliweza kushare post Diamond Platnumz akisema kwamba mwezi huu wa birthday ya mama yake, yani Juni, Julai, I mean ni mwezi wa kuzaliwa mama yake. Kwa hiyo kuanzia mwezi huo Julai itaanza rasmi mvua ya mawe, yani kolabo zake za ndani na nje, na atakaa hapo kwenye namba 1 on trend kuanzia Julai hadi Januari 2024. Kwa hiyo ni kwa sababu tu ya kufurahia mwezi wa kuzaliwa mama yake. Sasa kama ameandika hivyo kwa ajili tu ya kumfurahisha mama yake, je, ni kitu gani ambacho kinaweza kikaendelea pia? Mimi kuna makubwa ambayo yatatokea. Kwa hata watu wengine wakawa wanasema huyu Koffi na maana tarehe 7 mwezi wa 7 kuna kitu kita happen. Sasa wengine wakaendelea kucomment, hapa anasema mtu mnyama Mama Dangote na kuzoom Mama Dangote kwema, lakini damu yangu huyu ni Mkubwa Fella. Alicomment hivyo. Mama Dangote akacheka sana akaandika kubwa, lakini Sudi Brown akaja akacomment akasema Mama Kingunge ameweka chuma. Sasa hapa hajakanusha wala hajathibitisha.
Umeona? Kwa ni kama Mama Dangote amemjibu hivi nani huyu Mange Kimambi. Yaani kwamba kama wewe umeweza kupost hivyo na kuandika hivyo, sasa mimi ngoja nikuwekee na mimi post kwamba ni kweli Koffi Olomide niko naye. Sasa niko naye kivipi? Ndo hiko ambacho hajakisema. Ndo maana Sudi hapa akasema kwamba sasa hapa hajakanusha wala hajathibitisha. Yaani kwamba hajakanusha kwamba hayuko naye wala hajathibitisha kwamba yuko naye. Unaona? No kukanusha wala kuthibitisha. Lakini mwingine akasema lugha gonga na hapo, yani huyu Mama Dangote pamoja na Koffi. Koffi hapo anaongea Kiingereza pengine na Kikongo. Haya, Mama Dangote mwenzangu anaongea kitu gani? Mwingine akacomment hapa akasema ngoja niwaambie kuhusu hawa. Lakini mwingine akasema mama unajua Kifaransa na Kikongo kumbe. Unaona, mwingine akacomment akasema sasa hapo Mama Dangote anaongea na Koffi, maana Koffi anajua Kikongo na Kiingereza tu na Mama Dangote anajua Kiswahili tu. Umeona, kwa wengine wanamwambia sasa mama hapo anaongea lugha gani? Umeona kama atapishana hivi, ni lugha zitapishana hivi kwa elewi elewi. Lakini mwingine akawa anasema kwamba Mange kasema mna deti na mnatarajia kufunga harusi. Mange Kimambi kwenye ile post yake kuhusiana na Mama Dangote na nani na huyo Koffi, alizungumzia kwa habari ya kwamba ni wapo kwenye mahusiano, wanakaribia kufunga ndoa. Leo hii tena tunaona hao wapo kweli. Lakini Juma Lokole akaja akacomment akasema tarehe 7. Alicomment akasema tarehe 7. Mama Dangote akasema wote. Kwa hiyo Juma Lokole unafahamu ni mwanafamilia wa Diamond Platnumz. Kwa pengine kuna kitu hapa ambacho amekimaanisha. Na tarehe 7 ndio hiyo tarehe 7 ya mwezi wa 7 ndio birthday yake Mama Dangote, lakini bila kumsahau Tanasha Donna naye pia ameshare birthday na bibi wa mtoto wake. Lakini mwingine hapa akacomment akasema ina maana hii tarehe 7 ndio ndoa. Yaani anamwambia Juma Lokole mara ya kucomment hapa tarehe 7 kumwambia kwamba ndio ndoa hiyo tarehe 7 ama ni kitu gani ambacho kitatokea tarehe 7 Juma Lokole? Hebu jaribu kutuambia vizuri tarehe 7 ni nini. Lakini mwingine akacomment akasema Papa Mobimba na Mama Mobimba. Papa Mobimba. Lakini mwingine akasema how they are communicating because I know mama doesn't speak English or Congolese. Anasema ni hao wanawasiliana vipi? Yaani wanaongea vipi? Kwa sababu kile ambacho nakijua Mama Dangote hawezi kuongea Kiingereza wala Kikongo. Jamani, mna uhakika Mama Dangote hawezi kuongea Kiingereza jamani au ni kitu gani? Mwingine akacomment akasema bosi Mama Dangote. Mama Dangote akamjibu akaandika naje. Lakini mwingine akamwambia umri wako yani umri wako na ni umri wa kufanya ibada na kuombea mwisho mwema. Hayo mambo mwachie Esma, mwachie Diamond, lia kwa Allah. Yani hakika hata hija ya mwaka huu inakuhusu milioni 10 wewe ukosi, ila nikijisahau hivyo yani. Akasema Allah akupe mwisho mwema. Maana naomba kwamba Mama Dangote haya ambayo unayafanya haupaswi kuyafanya. Lakini mwingine akasema jamani, ifike mahali bana muwe na heshima. Mnamwambiaje mama huyo? Kwa sababu kuna wengine wakawa wanamwambia kwamba Mama Dangote unadanga sijui nini. Sasa huyu akawa anatia anamwambia jamani, kabla hujamwandikia maneno mabaya mzazi wa mwenzio, jiulize wewe ungejisikiaje kwa hilo neno? Bana mama yako ndo angeambia kwa mwingine anadanga, au ukiambiwa hivyo utajisikiaje? Kwa anamwambia jamani, msifanye hivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo mwingine akaandika hapa, Mange asipoangalia atajuta siku moja. Na hisi kuna watu wamedhamiria kumtega aingie kingi, maana kwa sasa kila anachokisema kinageuka kinyume. Kuna namna inabidi ajitafakari, wanamtengenezea story ya uongo aingie kichwa kichwa na pesa wanamla, kumbe ni uongo. Kwa hiyo kuna wengine, unajua Mange anachukua story kutoka kwa watu. Kwa watu akimpenyezea story, zamani ilikuwa kweli, akipata story akituambia ni kweli, hiyo story inakuwa ni ya ukweli. Sasa hapo wazee Mama Dangote anadate na Koffi, alafu Mama Dangote kweli akaja kuipost hiyo video hao. Sasa tutapata ukweli wake hiyo tarehe 7, unaona? Lakini ndo hivyo bana, ni kitu ambacho kipo. Na wengine wasema Mama Dangote, kwa hiyo sasa Uncle Shamte ni vipi? Mwingine akasema hapa babake Mondi wa kufikia. Mwingine akasema jamani jamani, mwacheni Mama Dangote ale raha. Mwingine akamwambia we mama taratibu. Bana King anakuzoom tu. Kondo hivyo ndio kitu ambacho kinaendelea huko, lakini wengine pia wamekuwa wakijiuliza sana Uncle Shamte huko alipo na ana raha gani? Na Mange Kimambi alivyogusia siku ile, watu wakamwambia we dada wewe unawachafua sana watu, Mungu akusaidie na tamaa zako za pesa. Lakini mwingine akamwambia wewe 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 unalaana wewe, Mungu atakulipa wewe na kizazi chako, shetani mkubwa, kazi kudhalilisha watu. Mwingine akamwambia haifai kuwadhalilisha wazazi na kushabikia. Wangapi humo ni wange yani kuna kitu ambacho amekicomment hapa. Lakini mwingine akamwambia kwamba, mwingine akacomment hapa akasema kwamba sio heshima, Bana, kuwa na heshima kwa mama wa mwenzako na mwili wako kama mjusi vile. Kwa wengi sana walikuwa wanamwambia hivyo. Yaani wanamwambia hivyo kwamba yani usifanye kitu kama hiyo kwa mama wa mwenzako. Lakini leo hii Mama Dangote ni kama amejibu, amekuja kumjibu Mange Kimambi, bana, amekuja kumtolea pale za uso. Bana, kama okay, uliposti hivyo tumechafua hali ya hewa, ndio kweli sasa Koffi Olomide huyu hapa na mimi ni huyu hapa. Mambo hayo. Unahisi kuna kitu gani kinaendelea kwa Koffi pamoja na Mama Dangote, kwamba ni kweli wanataka kufunga ndoa, wapo kwenye mahusiano ama ni swala la kazi tu? Lakini ujaribu kujiuliza kwamba swala la kazi how, when, where, why? Kwa sababu yani angekuwa Diamond Platnumz sawa, ungesema ni Diamond huyu na huyu ni mwanamuziki mwenzake. Sasa Mama Dangote ni kazi gani ambayo anataka kufanya na Koffi? Unahisi ni kitu gani? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni